Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amewataka wawekezaji wote nchini waliochukua maeneo kwa ajili ya uwekezaji na kutofanya uwekezaji ndani ya muda mwafaka kufanya hivyo, kwani wanakwamisha shughuli mbalimbali za maendeleo. Balozi Chana ametoa maagizo hayo alipotembelea Hifadhi ya Taifa Katavi, ambapo amesema kushindwa kufanya uwekezaji ndani ya makubaliano kunasababisha ukosefu wa ajira kwa vijana pamoja na kukosekana mapato ya serikali.
Kama tulivyosema, bado tuna maeneo mazuri sana ya uwekezaji. Haya maeneo mazuri ya uwekezaji tuya document, tuweke kwenye documentary vizuri, tuelezee umma kwamba yapo. Ila natoa tahadhari kwa wale ambao wanakuja kuwekeza katika maeneo yetu haya ya uhifadhi, iwe ni lodge, iwe ni nini. Kuna baadhi ya wadau wawekezaji anachukua eneo halafu hawekezi kwa muda muafaka. Hivyo katika memorandum zetu of understanding, agreement na contract tutaelezana wazi kwamba unataka kuwekeza, lazima uwekeze ndani ya mwaka mmoja, miezi 6 ya maandalizi, within 1 hour you start to operate. Lakini ukishindwa una surrender hilo eneo automatically, kwa sababu kuna watu wamechukua maeneo lakini hawawekezi, muda unaenda, na unapotaka kuleta mwekezaji mwingine wanakuambia hili eneo nilishapewa mimi. Sasa kama ulipewa, mbona huwekezi? Na sisi tunahitaji vitanda, tunahitaji ajira kwa vijana, tunahitaji maeneo ya malazi, lakini mtu anakuwa ameshikilia eneo muda mrefu. Kwa hiyo hayo wakati wa kuandaa, naomba tujiandae, lakini pia kuona uwezo wa hawa wanaoomba maeneo ya uwekezaji, ana uwezo kweli wa kuwekeza au ni dalali? Lazima tudhibiti mianya hiyo ya kuchukua maeneo katika hifadhi zetu na kutotumia. Kwa hiyo wale wote wenye maeneo waliopewa kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya uwekezaji, ni muhimu wawekeze kwa muda muafaka, sio wanakaa na eneo muda mrefu, serikali inakosa kipato, vijana wanakosa ajira. Hiyo kwa kweli tutaendelea kuwa macho.
Aidha, amezielekeza halmashauri zote nchini kuweka ajenda ya kudumu ya uhifadhi wa misitu na mazingira katika vikao vya serikali za vijiji ili kuona namna gani kila kijiji kimejiwekea mikakati ya kuzuia na kudhibiti masuala ya moto ambayo yamekuwa yakileta uharibifu mkubwa nchini.
Tunazo sheria zetu bylaws za kudhibiti moto. Lazima sheria hizo tuziangalie, tuzipitie kama zinakidhi haja au zinahitaji maboresho. Lakini lazima vikao vya RCC na DCC tujadiliane juu ya uhifadhi wa misitu na mazingira. Sambamba na hayo, kumekuwa na changamoto ya mifugo kuingia katika hifadhi, maeneo yaliyohifadhiwa, national park, misitu, kitu ambacho hakipaswi kuwepo. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa halmashauri zetu kuona namna gani tunaweka mipango endelevu ya matumizi ya ardhi, na hivyo kuhakikisha wale wafugaji wanakuwa na maeneo muafaka ya ufugaji, maeneo muafaka ya wakulima na maeneo muafaka ya hifadhi ya mazingira na misitu.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa hifadhi ya Taifa Katavi, Abel Mtui, amesema hifadhi hiyo ni kati ya hifadhi mashuhuri zenye vivutio vingi na wanyama adimu, ambapo pia inasifika kuwa na idadi kubwa ya viboko.
Hifadhi hii Mheshimiwa Waziri ni kati ya hifadhi ambayo ni mashuhuri, ina vivutio vingi na ina wanyama adimu wakiwepo mbwa mwitu, na sasa hivi tuna wanyama ambao wanapungua idadi yake kama korongo na palala, wanaitwa roan antelope na sable antelope, na wenyewe wanapungua, lakini kwenye hifadhi yetu hawa wanyama bado wapo na tunaendelea kuwafuatilia. Kuna makundi zaidi ya makundi makubwa ambayo yanakuwa na idadi ya wanyama kuanzia 15 na zaidi. Na kwa ujumla hifadhi yetu inatumia nembo ya kiboko kwa sababu viboko ni wengi, tuna idadi kubwa ya viboko kwenye hifadhi yetu. Na hivi karibuni imefanyika sensa ya wanyama, natumaini tutapata takwimu halisi, lakini ni viboko wanazidi zaidi ya 4,000.
Hifadhi ya Taifa Katavi ina ukubwa wa kilomita za mraba 4471 ambayo ni kati ya hifadhi kubwa tano za taifa, ikitanguliwa na hifadhi ya Nyerere, Ruaha, Serengeti na Burigi Chato. Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Aidan Felson na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.